Bwana asifiwe. Leo nataka kuzungumzia neno linalotumiwa mara nyingi, watu wanasema birthday, happy birthday. Sasa hapa nataka kuzungumzia vile neno la Mungu linaozungumza kuhusu kuzaliwa huko watu wanasema. Katika kitabu cha Mungu tukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kuanzia kifungu cha kwanza kuanzia mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kile kiumbe chenye uhai kilicho juu ya nchi. Mpendwa, Mungu aliumba mwanadamu mwanamume na mke ili waweze kuzaa, sababu mtu hawezi kuzaa akiwa peke yake. Na baada ya kuwaumba na akaona wako sawa, akawabariki, akawaambia, endeni mkazae na muongezeke, mujaze nchi. Mpendwa, kuzaa huwa ni mapenzi ya Mungu na kiuhungu na mpangilio au mfumo wa kisheria wa Mungu. Ni mfumo wa kisheria wa Mungu tuzae tuongezeke na tujaze nchi. Wakati wewe unasikia kuna birthday, birthday hiyo jua kuna mume na mke walifanya kitendo hiki cha mfumo wa sheria ya Mungu wakaweze kuongezeka, wakazaa mtoto. Mpendwa, birthday si jambo ya ajali, ni jambo liliamuriwa na Mungu, na mtu akiweza kutimiza ni vizuri. Na pamoja na kuzaa na kujaza nchi, walipewa kazi ingine, walipewa utawala, waitawale nchi na kuitiisha mpaka samaki walio ndani ya maji baharini huko ndani na ndege wa angani walioko juu. Mwanadamu alipewa mamlaka asitiishe. Kwa hivyo kuzaliwa, mtu huzaliwa sio kuzaliwa na kukaa, ni kuzaliwa na kufanya kazi atimize kulingana na mfumo wa kisheria wa Mungu wa kuitawala nchi. Ukisoma kitabu waraka wa Waefeso 4 mstari wake 24, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sikia, sio kukaa tu ati ulizaliwa na kukaa, ni ukae kulingana na mfumo wa kisheria na mpangilio wa Mungu. Wakolosai 3 mstari wake wa 10, mkivaa utu upya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Mpendwa, Mungu alibariki jambo hili la kuzaa au kuzaliwa, lakini kuna masharti mtu aliyozaliwa anatakiwa ayatimize, ambayo ni ya kutiisha ulimwengu na kutiisha hata wanyama na kuwa mtawala. Jambo hili ni la muhimu kwako na kwangu, sio kuzaliwa tu happy birthday. Kuna kazi ya kufanya, na ukishatimiza hiyo kazi uliopewa na Mungu, ndio utakuwa Utaitimiza au ile birthday yako itakuwa na umuhimu kwa Mungu. Sio kuzaliwa tu na ukae, hapana. Ni uzaliwe kufuatana na mfumo wa uungu wa kisheria na utaratibu wa kuzaliwa na kazi iliyowekwa mbele yako uitimize. Jambo hilo niliona ni vizuri nitaje, kwa kuwa mara nyingi tunasema tu birthday na hiyo inakuishia hapo, furaha, kula mikate, kunywa chai na kula nyama, na wengine wanalewa na wanaenda kufanya kile kitu wanataka, lakini kuna mpangilio kama huo nimesema. Mungu awabariki. Nafurahi kwa kuwa mmenisikiliza, na nina swali. Je, wewe unaniona? Umemwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako? Ushapata uzima wa milele? Kama hujaamini, amini sasa, nikiomba uwe umeamini na uwe umeokolewa. Je, wewe unaoniona ulikuwa Mkristo na ukaanguka na unaendelea kuogelea katika hali ya dhambi zile zilifanya mwana wa Mungu afe kwa ajili yako na mimi? Kama umefanya hivyo, tubu, nikiomba uwe umesamehewa. Je, Mungu alikuita, alikuitia kazi gani? Unaijua? Kama hujui, enda mbele ya Mungu, upige magoti na umwambie unataka ujue alikuita umtandie, umfanyie kazi gani. Tuombe. Mungu Baba yetu uishiye milele, tunakushukuru kwa kuwa umenipa nafasi nzuri ili niweze kutangaza kuhusu jambo hili ya birthday ambao ni mfumo na mpangilio wa kisheria wako. Utuongoze na utubariki, na wale wasikilizaji wangu wamenisikia, wale waliamini na wale wametubu wachukue, na wale wameomba waombewe. Kutana na mahitaji yao, mimi siyajui, lakini wewe kama Mungu wayajua. Asante kwa kuwa umesikia na utatimiza hayo, na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini, amen.